Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi Kuu Tanzania Bara inakaribia kuanza mwezi huu ambao tumeuanza nao, na ligi tunatarajia itaanza baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya Simba ambayo itapigwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 mwaka wa 2022. Lakini kuna sajili mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika katika klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara na katika klabu ambazo zimepanda Ligi Kuu msimu wa 2022 2023, mojawapo ni Ihefu Football Club. Timu hiyo tayari na yenyewe msimu huu ambao utaanza tutakuwa nayo katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa timu hii imeweza kunasa wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuachana na klabu zao na wengine mikataba yao kuwa imevunjwa, na wao wameweza kuwanasa kwa ajili ya kujenga kikosi imara kwenye timu yao msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajia kuanza. Nataka nikupatie listi ya wachezaji ambao tayari Ihefu imesha wasajili kwa ukamilifu kabisa na wapo katika kikosi hicho cha Ihefu ambacho kitaanza msimu huu wa 2022 2023. Hizi hapa ni sajili zilizokamilika kutoka Ihefu Football Club. Mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa ni James Setuba. Huyu alikuwa ni mchezaji wa Biashara United, ila kwa sasa ni mchezaji wa Ihefu Football Club. Mchezaji mwingine wa pili ni Saidi Makapu, yeye alikuwa akitumikia Polisi Tanzania na kwa sasa na yeye amesajiliwa katika timu hii ya Ihefu Football Club. Mchezaji wa tatu ni Lemi Kisu kutoka Biashara United na yupo katika timu ya Ihefu. Mchezaji mwingine ni Shishimbi, naye anatokea Kitayosce, kwa sasa naye amesajiliwa Ihefu Football Club. Mchezaji mwingine ni Juma Nyoso kutoka Geita Gold, naye yupo katika usajili ambao Ihefu wameufanya. Mchezaji mwingine ni Obey Chilwa kutoka Namungo Football Club, naye tayari kashasajiliwa na Ihefu Football Club. Mchezaji mwingine ni Nicolaus Wadada, naye amesajiliwa katika klabu ya Ihefu akitokea Azam Football Club. Na mchezaji mwingine Jafari Kibaya, naye anatokea Mtibwa Sugar. Mchezaji huyu naye kasajiliwa Ihefu kuweza kuitumikia katika msimu ambao unaanza. Ali Ramadhani kutoka KMC naye ni miongoni mwa wachezaji ambao Ihefu wameweza kuinasa saini yake na kuweza kumsajili kuweza kutumikia klabu ya Ihefu msimu ambao unaanza. Miraji Athmani kutoka KMC naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ya Ihefu. Mchezaji mwingine ni Peter Mwalyanzi, huyu alikuwa ni mchezaji wa Kagera Sugar, naye Ihefu wameweza kuinasa saini yake ili kuweza kupata huduma yake katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ambao utaanza. Mchezaji wa mwisho ni Never Tegere kutoka Azam Football Club. Mchezaji huyu naye pia Ihefu wameweza kuinasa saini yake na wanaitaka huduma yake. Tayari ameshakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Ihefu. Na hao ndio wachezaji ambao Ihefu wameweza kuwasajili kikamilifu kabisa na kuwa ni wachezaji wao halali kwa ajili ya kutumikia klabu hiyo msimu ujao. Nini maoni yako juu ya usajili ambao wamefanya Ihefu Football Club kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unaanza wa 2022 2023? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.